Ulinzi mkali ulikuwa pale, kwa maana tusubiri mpaka leo asubuhi tuweze kufanya upekuzi. Kwa ndugu waandishi wa habari, upekuzi umefanyika asubuhi chini ya timu yetu ambayo inahusika na mambo ya kukagua matukio. Kwenye hiyo gari tumebaini kwamba gari ni lile lile ambalo namba zile zile nilikuwa nimezitaja, na ukiangalia hata kwenye vioo ni namba zile zile ambazo nilikuwa nimezitaja. Kwa hiyo gari ni lile, halina mashaka. Lakini ndani ya hiyo gari tumekuta silaha nne. Silaha hizo tuna AK47 moja ambayo ina risasi 19. Lakini kuna pistol tatu ambazo jumla zina risasi 16. Kwa hiyo ndani ya ile gari tumekuta silaha nne, risasi 19 za AK47 na risasi 16 za pistol. Nitaonyesha baadaye. Kwa hiyo kimsingi Mo alivyohojiwa anasema wale watu baada ya kumteka walikuwa na wasiwasi sana, na walichokuwa wanaomba kwake wanaomba fedha, na yeye akachukua simu ya babake akawapa namba ya babake kwamba namba hii mkimpigia baba mtazungumza naye. Lakini wale watu walichukua namba wakawa wana wasiwasi, hawakutaka kuwasiliana na baba yake. Na lugha waliokuwa wanazungumza ni Kiingereza na Kiswahili kidogo cha kubahatisha bahatisha. Kwa hiyo kimsingi upelelezi uko vizuri, na niwashukuru sana sana wananchi wana Dar es Salaam ambao wameendelea kutupa taarifa kuhakikisha kwamba tunawapata hao wahusika. Niwaombe sana waendelee sana sana waendelee kutupa taarifa, kwa sababu ndio mchezo unaanza sasa. Kama nilivyosema, tunataka kuwaonyesha Tanzania sio mahala ambako salama kwa mtu yoyote anayetaka kuja kufanya uhalifu. Sasa nafikiri baada ya ile tangazo nilotoa na ile picha ilivyoonekana, basi wakawa na wasiwasi kabisa kwamba wangekamatwa, na kweli wangekamatwa, kwa sababu kama nilivyosema hawakuwa na namna. Mmiliki wa gari tayari tunajua, dereva tayari tunajua, ilibakia tu sasa kutrace kujua hiyo gari iko wapi. Lakini ndugu waandishi wa habari, kuna mambo ambayo nataka niyaeleze. Kuna kikundi cha watu ambao jeshi la polisi au vyombo vya ulinzi na usalama na unyeti wake wakipeleleza jambo lolote, wao wanaingilia. Tena wanaingilia sana. Na wanaingilia.